Mama Samia ametoa takwimu hizo wakati akizindua kampeni ya uchunguzi wa saratani ya matiti na mabadiliko ya awali ya saratani ya mlango wa kizazi katika mkoa wa Mwanza inayoendeshwa na Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania MEWATA kwa ushirikiano na ITV Radio 1, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na uongozi wa mkoa wa Mwanza.
Tanzania kama nchi nyingine za kusini mwa jangwa la Sahara ina viwango vya juu vya saratani ya matiti na mlango wa kizazi. Zaidi ya asilimia 60 ya vifo vyote vitokanavyo na saratani hutokea katika nchi zinazoendelea hizi za kwetu. Kwa mujibu wa takwimu za hapa nchini, saratani ya matiti ni ya pili baada ya saratani ya mlango wa kizazi kwa kusababisha vifo. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, uelewa mdogo, imani potofu, gharama kubwa za matibabu, unyanyapaa na kuwepo kwa vituo vichache vya kufanya uchunguzi wa kutolea tiba ya mionzi. Kwa sasa tiba mionzi inatoka tu pale hospitali ya saratani ya Ocean Road peke yake. Hizi ndizo changamoto ambazo zinapelekea wakina mama wengi kutogundulika mapema na hivyo kupoteza maisha.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema tayari wizara imepokea kiasi cha shilingi bilioni 5 kutoka Benki ya Dunia ambazo zitawezesha kila halmashauri nchini kuwa na vituo vitatu vya kuboresha huduma za uchunguzi na matibabu ya mapema ili kupunguza vifo vitokanavyo na saratani. Kwa sasa kuna vituo takribani 300 nchini vinavyotoa huduma za upimaji wa dalili za awali za saratani.
Saratani ambayo ndiyo inawakabili Watanzania wengi ni saratani ya shingo ya kizazi. Takribani wagonjwa ambao wameenda mwaka jana pale katika hospitali ya Ocean Road, katika kila wagonjwa 100, wagonjwa 38 walikuwa ni wagonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi, na katika kila wagonjwa 100, wagonjwa 13 walikuwa ni wagonjwa wa saratani ya matiti na wagonjwa 12 walikuwa ni wagonjwa wa saratani ambayo ipo katika mishipa ya damu na inajikita katika ngozi.
Rais wa Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania Daktari Sarafina Mkuwa pamoja na mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Daktari Leonard Subi wamesema kampeni ya saratani ya matiti katika mkoa wa Mwanza imeweza kuwafikia watu 70,578 na wengine 16,822 wamechunguzwa saratani ya mlango wa kizazi kwa mwaka jana 2015.
Takwimu kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road inaonyesha kuwa wagonjwa wanaofika hapo ni asilimia 10 tu ya wagonjwa wote wa saratani wanaokadiriwa kuwepo hapa nchini. Hivyo zaidi ya asilimia 90 yawezekana hawapati huduma na matibabu sahihi. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, saratani ya mlango wa kizazi inaweza kuzuilika na inaweza kutibika endapo ikigundulika mapema.
Kati ya kina mama wote waliochunguzwa mlango wa kizazi, 108 walidhaniwa kuwa na saratani ya mlango wa kizazi na kupatiwa rufaa kwenda hospitali ya Bugando kwa uchunguzi zaidi, na 66 walipelekwa taasisi ya saratani yani Ocean Road Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakina mama 70,578 waliweza kuchunguzwa saratani ya matiti, kati yao 641 waligundulika na matatizo mbalimbali ya matiti na walipata msaada wa kitaalamu.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezindua kampeni ya uchunguzi wa saratani ya matiti na mlango wa kizazi katika uwanja wa Furahisha jijini Mwanza. Kauli mbiu ya kampeni hii inasema tuungane kuelimisha jamii kuhusu saratani ya via vya uzazi. Nikiripoti kutoka katika uwanja wa Furahisha jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.